Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada ya kwanza umefika. Tunaongelea nini, Bibi?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ulevi unaathiri uchumi wa mtu na familia yake?
Je, ulevi unaathiri vipi uchumi wa mtu binafsi na familia na jamii labda kwa ujumla? Lakini tunaanza kwa mtu binafsi anayetumia ulevi au pombe. Kuna madhara yote ya kiuchumi. Ni kawaida watumizi kuwa na bajeti ya ulevi. Je, Mtanzania ambaye anaishi chini ya $1 tunasema kwa siku anawezaje kupata hiki kilevi na kadhalika? Tujue siri hizi kwa kuongea na Watanzania na tuangalie kuna faida, hasara na athari kwa mtu binafsi, mfuko wake, uchumi wake. Ulevi ni nini? Labda tuanze hapo.
Pombe ni kilevi ambacho kinamwingia mtu katika kinywa chake au mwili wake na kubadilisha fikira na mawazo mengine.
Kwa hiyo unapita mvua, matone ya mvua na kuingia, yanaingia mwilini, basi umelewa.
Yanakulevya.
Pombe, pombe, nimesema pombe.
Sasa inaingiaje?
Anapokuwa amekunywa yule mtu tayari, anapokuwa amekunywa tayari anabadilisha ile fikira na ule mtazamo, tayari anakuwa ubongo wake umeshabadilika.
Ah, okay.
Ni kwamba ukishakunywa lazima kichwa kwanza kibadilike.
Kinakuwa kidogo.
Lazima fikra yani mawazo lazima yabadilike yani.
Eh. Ah, okay.
Yaani unakunywa kupitiliza ndio unywaji unakuwa.
Una madhara yoyote kiuchumi?
Yeah, una madhara.
Yapi?
Mojawapo ni kwamba kile pesa utakayoitumia kwenye unywaji wa pombe ungeweza kufanya jambo jingine ambalo lingeweza kusaidia kifamilia nyumbani.
Wakati wa kumuona Mrs. Zuki umefika. Hebu tuone runinga yetu ana lipi la kusema kuhusu hili swala la ulevi.
Uchumi unaathiriwaje na ulevi wa kupindukia? Nadhani at individual level, kwa mtu binafsi akiwa mlevi wa kupindukia na mtu ambaye anategemea ulevi kila wakati, anatumia pesa ambazo labda angeweza kuzitumia kwa kununua chakula kwa familia, labda kulipa ada ya watoto wanaokwenda shule, labda pia kutengeneza labda nyumba au even kujenga nyumba yake. Kwa hiyo katika kutumia ile pesa katika ulevi anajiletea umaskini wa kiaina fulani. Wengine especially kwenye vilabu hivi vya kienyeji, si wanakopeshwa, alafu mwisho wa mwezi labda akishapata mshahara anaenda kumlipa yule muuzaji pombe. Kwa hiyo sasa mshahara unangojewa, badala ya kungojewa ule mshahara kusudi ulipe ada au ununue matofali au ufanye kitu ambacho ni cha maana kwa kujenga uchumi wa familia, mtu anangoja mshahara kusudi akalipe pombe kule alikokuwa anakunywa kila siku. Maana ana deni kule. Kwa mfano mtu akiacha kunywa pombe kila siku anatumia labda shilingi 2000 na 500, hiyo ni ndogo sana. 200 mtu hawezi kutumia kwa. Kuna pombe za 200 kweli? Zipo labda za kienyeji. Lakini still hiyo pombe ya shilingi 200, ukiacha kunywa kwa mfano kila siku, ukaekaa labda wiki mbili, 200 200 200 kwa siku kama 10, ni shilingi 2000 hizo. Shilingi 2000 zinanunua kilo ngapi ya unga? Kilo moja au sukari kilo moja. Kwa hiyo kwa siku 30 unaweza kununua hata kilo zaidi. Kwa hiyo ukipunguza, mtu ambaye anakunywa pombe kupindukia akipunguza, anaweza akaleta maendeleo katika jamii.
Mrs. Zuki kutoka Repoa tumemuona, sasa mada inaendelea.
Wengine hawanywi, wana kipato kizuri hawanywi, na wengine wana kipato kidogo wanakunywa, wanaathirika kiuchumi.
Alright, smart girl. Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, mada hewani ni ulevi unavyoathiri uchumi wa mtumiaji na familia yake au jamii inayomzunguka. Je, ulevi ni kitu muhimu?
Kama hivyo mtu na bajeti yako umeweka ndani, unajikuta siku kwa siku unajisikia kwenda kupata kidogo ile bajeti, badala uipeleke kwenye mambo mengine ya muhimu, unachukua unaenda kuitumia kwenye pombe.
Na kesho akiamka hana hata shilingi 10.
Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wanaongezea kwenye daladala huku ruti inaendelea na mada inaendelea kusonga. Tunachozungumzia kama ndio runinga yako ni swala la ulevi unavyoathiri uchumi binafsi wa familia, jamii na kadhalika. Je, una matatizo, ni mzuri, ni mbaya na kadhalika.
Ni noma.
Dada, wewe kama mwanamama wa Kitanzania ambao una nia kujenga taifa hili, unasemaje kuhusu hili swala? Je, ulevi una madhara yote ya kiuchumi?
Ulevi ni noma.
Noma.
Na nasema hivyo nikimaanisha kwamba nawaonea huruma wazazi wengi wanaotelekeza familia zao kwa ajili ya ulevi.
Kwa ajili ya ulevi.
Kivipi?
Unakuta baba anatoka nyumbani asubuhi hajaacha hata shilingi. Akirudi amelewa. Watoto hajui wamekula nini. Mama ndo anahangaika peke yake.
Hii ni swala ambalo mnatuonea tu wanaume au iko kwenye jamii kweli?
Hapana, wanaume wamezidi.
Nakataa kwa sababu gani? Unavyosema ulevi unaathiri uchumi, sio kweli, kwa sababu mlevi saa yote anatafuta hela ili anywe, na ukikosa hela huwezi kunywa.
Ili anywe.
Ushaona, kwa lazima utafute hela ili unywe.
Kwa hiyo ni sawa kutafuta hela na hela si imewekwa ili itumike bwana.
Ili itumike, kwa lazima kuwa na balance ya matumizi itakuwepo, ya kunywa kwako itakuwepo na mambo mengine yatakuwepo.
Na ya kukuza uchumi inakuwepo.
Blaza unasemaje hapo?
Na pia uchumi unakuwa.
Hiyo ni kweli, kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Unakuta kwa mfano kama mtu kama kwenda kunywa pombe, sawa, mtu anapanga fungu la kunywa pombe na hela ya kuacha nyumbani.
Mimi napingana na kauli walizotoa wenzangu, kimaanisha kwamba mimi mwenyewe binafsi ni mtu ambaye nimetelekezwa na familia yangu,
Naona hey, vitu vipo.
Na mlevi anakunywa huyo.
lakini kwa sababu mimi ni mama mjasiriamali najihangaisha, yaani nimefurahi sana kwa sababu ningekuwa nakaa nyumbani nasubiri kuletewa ningeuyumba sana.
Yes. Safi. Sasa ngoja, alikutelekeza kwa sababu zetu zingine za unyumba au kwa sababu ya unywaji?
Au kwa ajili ya kunywa sana pombe.
Kwa sababu ya pombe.
Naona
Unampigia simu, uko wapi? Anakwambia mimi niko baa napata kinywaji.
Niache.
naongeza akili.
Haya, mimi niko kwenye nyumba kupanga. Baba mwenye nyumba anadai kodi yake. Mimi nimefungiwa nyumba, nimefungiwa mlango na watoto, niko barazani kwa mtu nimelala.
Lakini yeye kula na kunywa au alikuwa hana kipato?
Ehe. Hapana, ni baba ambaye ana uwezo wake, hata kama ataniona baadaye kwenye TV, lakini nasema uhakika.
Na anakusikia.
Lakini nyumba si alikujengea kijijini ukataa kwenda?
Uelewa? Hapana, tumejenga hapa hapa Dar es Salaam na nyumba ile alifunga mlango akaondoka na funguo.
Eh?
Ukimwambia uko hapa, anakwambia niko mtaani nakula bia.
Kula bia.
Nimefungiwa nje na mwenye nyumba nalala barazani. Je, wewe unajichukulia vipi? Anazima simu.
Lakini dada, ulichunguza kweli yuko ubaa na kunywa au kwa sababu ya kauli yake tu?
Labda alikuwa hana hela
Hapana, kauli yake sio kauli yake.
na anarudi amelewa. Sasa namjua mume wake.
Anarudi saa 8 za usiku amelewa
Na hii ni hali halisi ya mada tunazojadili hapa.
na uchungu sana.
Watu hupanda, watu wana uchungu na wanaonyesha uhalisia wa mada. Na wanaona kwamba kweli daladala ni maisha halisi ya Watanzania. Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka na mada hewani ni je, ulevi unaathiri vipi uchumi wa mtumiaji, familia yake na jamii kwa ujumla? Tuko na watu wengi wanaongea, kuna walioguswa na mada hii wakaongea, kuna wengine wanakataa wanasema hapana, mtu anaweka bajeti yake. Hata tuongee tujue unaathiri kiasi gani na uhalisia wa hili swala. Binti, umewahi kuona mtu analewa?
Toa sauti. Umewahi kuona mtu analewa?
Ndiyo.
Wapi?
Kwenye baa.
Wewe ulikuwa unafanya nini kwenye baa?
Unaendaga?
Ulikuwa umepita tu unaenda.
Nani alikuwa anakunywa? Baba, mama?
Sijui baba.
Babako anakunywa? Kabisa? Akirudi nyumbani akiwa amekunywa anafanyaje?
Analewa.
Analewa?
Analewa. Unaona
Anakuita jina? Anafanyaje?
Akirudi nyumbani analala. Hata kwetu hapo.
watoto wanashuhudia na kutoa ushuhuda wao wa jinsi ulevi unavyoathiri jamii yetu. Turudi kwa mama
Kilichoniuma zaidi ni kwamba nilinunua eneo langu akadiriki kwenda kuliuza usiku. Umeelewa eh?
ili apate hela za ulevi
Akauza ili akapata hela. Alikuja kunipa taarifa kwamba nimeuza ile eneo. Aliniambia siku ya Jumanne mpaka Ijumaa sijamuona nyumbani, mpaka Jumamosi ndo alirudi tena saa 8 za usiku.
akiwa amelewa.
Chakari.
Amelewa. Uko wapi? Niko mtaani nakula bia.
Wakati wa kusikia maoni ya Watanzania mtaani umefika. Hebu tuende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Unajua ukishaitwa mlevi ni ngumu sana kutimiza malengo yako ambayo ulikuwa unayapanga kwa leo au kesho.
Kiasi kwamba hata maendeleo ndani yanakuwa hamna.
Hata kama watoto wanasoma atashindwa kuwasomesha.
Yaani anashindwa kuthamini watoto wake, hawapeleki shule, anaendekeza pombe.
Mimi ninawashauri waache pombe, hata kama mtu hawezi kuacha, apunguze at least hata kidogo. Kama alikuwa anakunywa bia 3 4, anywe moja.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Maoni ya Watanzania mtaani tumeyapata, sasa mada inaendelea.
Ulevi wa kupindukia haufai, hautakiwi, unaathiri uchumi, uchumi wa kitaifa, uchumi wa mwanadamu yeye mwenyewe. Kwa sababu wewe ukishaenda kunywa baa, ukishalewa huwezi kutoka peke yako. Kwa maana hiyo kwamba hata zile hela ambazo unazo lazima zote utaziacha huko.
Unajua kuna tofauti ya mlevi na mnywaji.
Naam.
Unaona?
Wewe ni upi kati ya hao?
Mimi ni mnywaji,
Okay.
Sio mlevi.
sio mlevi.
Tupe tofauti zake.
Mnywaji kwa inatumia hela?
Mnywaji, mnywaji ni mtu ambaye anakunywa labda kwa kupoteza mawazo, anakunywa bia mbili tatu hivi za afya, aya, anaondoka.
Ngoja atupe tofauti. Anapata bure zile bia. Zile bia anapata bure.
Asiye bure, anaweza kanunua, ananunua sasa
Bia 4 karibu 5,000 ndugu yangu.
5,000.
5,000.
Kama tena hiyo baa zingine 2,000 bia.
6,000.
Ni 2,000 bia.
Sasa bia 4 6,000 kwa bei ya chini 1,500.
Ehe, sasa huyu anakunywa kwa kupoteza mawazo, unaona eh? Anakunywa anaondoka.
6,000 daily.
Eh.
Unajua hizo dola 4 hizo.
Hata kuna mwingine ambaye anakunywa ameshalewa lakini anazidisha.
Ila kwa hali ya kawaida ya serikali yetu haiwezi kufunga viwanda kwa sababu inategemea kipato kikubwa sana.
Watu wote wanaoendekeza pombe wajaribu kupunguza, angalau kama ulikuwa umezoea kunywa 6, 7, punguza kunywa 2. Na kama umezoea kunywa na unakurudi nyumbani unaanza kumpiga mke wako, aidha mama unampiga mume wako, maana sasa hivi kuna wanawake nao wanapiga waume zao.
Ah, ni kweli. Ni kweli.
Wapo. Kuna mwanamume amejinyonga juzi kwa ajili ya mke wake, amechoshwa kupigwa.
Kuna gazeti la juzi. Yeah.
Wapi huko?
Wametoa kwenye gazeti, sijui wapi nakumbuka.
Ni sehemu za Ngara, sijui wapi huko.
Mwanamke anampiga mwanaume.
Piga mwanamke mpaka kafa.
Amejinyonga yule baba.
Oh.
Naomba yani waache kwa ujumla, waache.
Watanzania mmesikia Watanzania wenzenu wakiongea mifano halisi ya hili swala la pombe inavyoathiri uchumi, jamii na mtu binafsi. Na mwisho wa siku wewe kama ni mtumiaji unaambiwa punguza au ikiwezekana acha. Na kama kwa sababu ni swala tumeunganisha na uchumi, jitahidi mwanaume, mwanamke wa Kitanzania kuweza kuwafanikisha familia yako kuishi maisha mazuri. Hiko chakula unachokula ukiwa baa na hizo bia unazokunywa, fikiria hiyo hela ungeichukua ukampa mwanao walau tunda, huo mlo ugali na maharage anaokula, ukaweka samaki pale, ungerutubisha kiasi gani? Anahitaji madaftari, ungechukua hiyo hela ya bia mbili ukampa madaftari akasoma, lakini akikufuata unasema huna hela. Hii ndio mifano halisi ya tabia zetu zinavyoathiri maisha yetu wenyewe wa Tanzania.
Ni kweli Watanzania wamesema kwamba wale wanaotumia kilevi sasa hivi wajaribu kujirekebisha, aidha kupunguza au kuacha kabisa.
Alright, hii ni Daladala, mada ya kwanza imeisha, mapumziko mafupi, watu wanashuka, tukirudi mada ya pili itaanza.